Ananana na Diamond. Wa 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 wa. Rihanna. Mama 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 mama. Ana asili ya Jamaica si ndio?
Mtu mwingine ule.
Yeah. Tutahitaji ulinzi. Harmonize jina lake sasa hivi ni Afrobeat Superstar Africa. Sasa waache kwanza wapiane vijembe, wakishamaliza taarabu zao tutawauliza hizo taarabu zimeisha wapi? Kama mmeshamaliza vijembe vyenu mpumue sasa. Tunaleta mambo yetu sisi. Tarehe 4 kwanza, kwanza leo tarehe ngapi? Tarehe 29 leo. Kesho kutwa tu dunia inaanguka hivi. Na Babu Shumuda. Obama alicheza nyimbo ya Harmonize, kuna nyimbo moja mpaka kesho ile ambayo Kikwete alirudia mara nne ile. Obama alimuuliza Kikwete, vipi ngoma mbona umeielewa sana? Akamwambia hebu sikiliza kwanza. Obama na Kikwete si marafiki? Akasikiliza Obama. Ile ngoma nilishasahau, anaweka ni mazoezi yake mpaka kesho. Anasikilizaga. Kwa sababu kule si imeandikwa Kingeli. Si imeandikwa Kingeli? Obama anasikiliza.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Rihanna ndani ya nyumba.
Mama yangu tunauana mjini hapa. Nakwambia PTV.
Watakimbia watu hapa.
Tutauana, tutakimbizana. Nakwambia tabii tuhitaji ulinzi hiyo siku. Ananana na Diamond. Wa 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 wa. Rihanna. Mama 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 mama. Ana asili ya Jamaica si ndio?
Mtu mwingine ule.
Yeah. Tutahitaji ulinzi. Ndio connection hizo baba. Nimekuambia muda si mrefu BT nashuka hapa. Sasa wewe jiulize, ngoma na Nicki Minaj. Tukipiga ngoma na Nicki Minaj tunatulia. Tukimtaka Beyonce sisi tunaenda kwa Wizkid.
Nagusa.
Wizkid, na Wizkid si mwanetu. Na Tiwa Savage na Harmonize Peace. Bana vipi fresh? Mimi namtaka bi mkubwa, tunafanyaje huyu? Mimi hata bi moja naweka hapo.
Hivi Beyonce anatoka kimapenzi na Wizkid?
Tiwa Savage.
Ah, Tiwa Savage.
Basi Tiwa Savage sawa bana. Yupo kwenye, yani Jay-Z iko hapa, Beyonce iko hapa, Tiwa Savage iko hapa. Kwa sababu Tiwa Savage yupo kwenye rebo ya Jay-Z. Ana rebo pale, yuko pale.
Tiwa Savage wa Nigeria?
Huyo huyo. Kwa hiyo unafikiri Wizkid kwa naye Tiwa Savage yeye mjinga? Si bibi yule. Si mtu mzima yule. Amekuwa naye kwa sababu ya target kama hizo, na kweli alivyokuwa naye tu ile demo ile collab ya kwanza ya Beyonce akachukua BET.
Wizkid.
Aya. Hajatulia akachukua nini sijui ile nini inaitwa Wewe utamasiala nini?
MTV.
Yaani alivyojichanganya na mapenzi, alivyojichanganya mapenzi na Tiwa Savage tu, kwa sababu alijua Tiwa Savage nyumba ya Beyonce na Jay-Z yumo ndani. Sawa? Maana yake ni kijana wao wa kazi. Kwa hiyo nikijihusisha kimapenzi na Tiwa, au sio bana? Mimi Wizkid nakuwa mkubwa duniani. Akaachana na watoto wadogo hao. Akamchukua Tiwa Savage. Kajigonga kwenye mapenzi. Jay-Z anauliza, "Bebi wako yuko wapi?" Huyo hapa, ah, Wizkid. Beyonce akiuliza shemeji, huyo hapa, Wizkid. Basi mlete tumuone. Wizkid ikabidi apelekwe akanywe juice kidogo na mashemera. Ah, ndo wewe, ndo wewe, sawa.
Ndani ya mjengo.
Ndani ya mjengo. Ndo wewe kolabo. Kolabo moja tu, tuzo zote za dunia akachukua Wizkid. Kisa nani? Tiwa Savage. Kwa hiyo Wizkid kuwa na yule bi mkubwa sio Tyler.
Walisema bibi yule.
Yule pale mzako amefuata connection.
Bado anafuata mitonyo na connection.
Ndo Makonde sasa. Lugha, Masjid D'banj, Masjid Skales, Masjid Davido, Masjid Wizkid, Masjid Tiwa Savage, mwisho wa siku nyumba Jay-Z tuko ndani.
Imo hiyo.
Hayo sasa je, si ndio connection zenyewe hizo, unajitengenezea mazingira mizizi. Ala.
Kwa hiyo kumbe kuingia kwenye mahusiano na wadada ambao hawana future ni kukosea.
Of course. Sasa mtu hana jina, hana hela. Okay, mimi najiingizaje na mwanamke nikimwomba 10,000 hapa anipe hana? Umesoma sio? Kwa hiyo nataka mimi nikulipie kodi tu. Wewe kila simu toleo nikununulie wewe tu. Si ndio bana, unavaa madela, manywele, masaa makali makali. Siku ni kwamba bana bebe, hebu nitumie bando la 5,000 mimi niko ghetto hapa siwezi kutoka. Unaruka. I say wewe ndio uwezi kuwa na mimi maisha yako tena. Mimi napenda mwanamke nikitaka 10,000 nipate. Baby na mimi nisaidie laki, na unatoa 100,000.
Twende twende message hiyo.
Sasa wewe kila siku nakupa wewe pesa, mimi nyumbani naweza nikajenga. Au nyumbani wataishi vizuri? Kama wewe ndio kila siku unachukua salio tu. Salio tu. Kula wakiomba pesa watapata. Nitakuwa nakufikiria wewe. Ah, sasa mimi siwezi kuwa na wewe. Ndio maana Wizkid kaacha watoto wote kwenda kwa bibi yule.
Nigeria pale.
Kaa naye miaka mmoja, miaka wa pili tu nyumbani kwa Beyonce na Jay-Z.
Kwa hiyo
Mwaka wa tatu tu tuzo za dunia.
ile
Jay-Z. Sasa je, kaanza kuimba mziki Wizkid kitambo. Unajua Wizkid kadumaa, yule ni mtu mzima unajua.
Wizi huyo.
Sawa.
Lakini ameshaona mbona target zangu sifiki mbali, kaja Davido target zake zimefika mbali, ndo akawa na mtu mzima yule. Sasa mtu mzima akiangalia huku Jay-Z, akiangalia huku Beyonce. Ukiwa naye wewe kikombe cha Beyonce ukione? Lazima ukione tu. Sasa je, jiko la Beyonce lazima ulione tu.
Mpaka Drake alifanya ngoma na Wizi.
Ala, wewe vipi babu? Ndo nimekuambia njia ndo ilipasukia pale baada ya kupiga collab na Beyonce tu. Mara sijui Drake, mara sijui nani, mara sijui nani, mara sijui nani yule pale. Dunia mzima inamjua. Marais wote wanafahamu.
Uliona mpaka Chris Brown kamshirikisha Wizkid kwenye ngoma.
Sasa Wizkid na Chris Brown ni issue ndogo tu kwa sababu Wizkid elimu yake ameipatia Marekani, alafu shule moja na Chris Brown kipindi hicho. Kwa hiyo sikushangaa sana kupiga naye collab. Ishi ilikuwa hawa duniani hawa, Jay-Z na Beyonce, hii ndio dunia. Yaani hawa ndio dunia. Kwa hiyo kuzungumzia Wizkid sasa hivi ni dunia.
Ukigusa pale Wizi ni dunia sasa hivi.
Yaani Wizkid sasa hivi akipanda jeti tu anaenda kwa Jay-Z pale, wewe akigonga tu hivi yule mlangoni pale. Yule pale mwenye geti anamjua Wizkid ni nani. Anafungua geti hapa na Mbagala.
Kwa hiyo Harmonize na yeye ndio maana anakoma koma Nigeria pale.
Kwa hiyo shoboka ushobokewe. Kwa hiyo Makonde pointi 3. Shoboka hivyo hivyo ili ushobokewe. Na ukishoboka na wanayejua na wewe unajua.
Unasema kiherehere huyo.
Kwani kielele sio kipindi kwa chafu. Wewe umetupia interview juu sasa kwamba ilikuwa kielele kweli kiamka asubuhi tuondoke tuondoke tuondoke. Kuipandisha nini?
Ule mjengo.
Kihelehele nao unapata hela. Sasa kihelehele wa Harmonize ameheleka heleka na watu wanayejua kana Babu Shumuda ameleta kihelehele katoa ngoma. Kihelehele na yule Spash sijui katoa ngoma. Kihelehele na Nicki Minaj, kihelehele kina Ruger, kihelehele kina Davido, kihelehele kina Burna Boy, kihelehele kina Wizkid. Mwisho wa siku landi, sio dola tena.
Mwisho wa siku unaweza ukashangaa, mwisho wa siku Harmonize anasema bwana lazima nifanye ngoma ya kumbukumbu na Lil Wayne kabisa.
Sasa hivi shilingi tumeshazitafuta, dola tumeshazitafuta. Sasa hivi Makonde anaitafuta euro.
Sasa dola la nini sasa? Unaonyesha dola la kati.
Nikwambia anaitafuta euro, euro, euro maana yake euro. Kwani pesa zinahesabiwa na mate na vidole au? Euro. Nimekuambia euro tunaitafuta sasa hivi, sio dola.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize yeye ni international na wala sio kibongo bongo hapa. Harmonize sio huyu
Maana nimekuambia sio shilingi, sio dola, euro. Maana yake ni international.
yule mwalimu wake anamuonaje Harmonize kwa hatua aliyofikia? Mwalimu wa Harmonize anaonaje hapa? Yule mwalimu wa muziki wa Harmonize kipindi kile.
Mwalimu mipango si hamna, ndio maana kopi kopi ovyo kwetu, macha kopi kopi, mwache mtoto afanye vitu vya maana. OG.
Yule jamaa ambaye alimpandisha kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize pale Da Live.
Mtoto anafanya OG, huyu mwingine ana kopi, mambo yanaenda mjini hapa. Kila mmoja ana style yake.
Kwa hiyo aliyekuwa mwalimu wa Harmonize sasa hivi amebaki tu na copy copy, lakini mwanafunzi ndio kama hivyo anazidi kupenda.
Anagonga vitu OG. Yeah.
Mastaa wote wa Marekani sasa hivi watamuelewa Harmonize kabisa.
Sasa wewe umeona leo nini ile juzi hapa tumeongea nini ile nini wanaita ile. Lodi nini umesema nini ile juzi? Kile kituo kikubwa kile cha Marekani kile kilichomposti Marekani Harmonize na Harmonize sasa anaitwa nani? Afro nini?
Afrobeat si superstar
Ndio anavyoitwa sasa hivi. Hiyo ndio jina jipya na muliandike hilo. Harmonize jina lake sasa hivi ni Afrobeat Superstar Africa. Umuliandike hilo kwenye kichwa cha habari pale.
East Africa.
Africa bana. East Africa vipi? Kwani si ndio Africa hiyo? East Africa imejigawa na Africa. Africa si moja. Wewe bana ukishakubalika umeshakubalika. Aikwambia bana wewe unajua tu, sasa unajua kidogo tayari ushajua. Kwa hiyo wale wameshamkubali kwamba huyu katika level za kina Burna Boy, kina Wizkid, kina nane kina nane, dogo jana chungulia hivi. Sasa je, unaniambiaje East Africa? Na ndio maana kina Ruger wamepagawa huko. Wanafurahia tu kupiga kazi na dogo, wanajua yes, dogo naye tukipiga naye kazi, tunajua zile kwenye ukurasa wa marapo na sisi tunaonekana. Kwa sababu Ruger kwenye ile nini kwenye ukurasa ule hajapostiwa.
Ile Daily Loud.
Ule wa marapa ujue. Sio dance floor pale. Swala ni B, ule ni wa marapa duniani.
Daily Loud.
Ukurasa ule ni wa marapa. Sasa Ruger rapa ndio yuko na Makonde. Akifanya kazi na Makonde hawajamuona kule. Wamemuona, si ndio? Kwa hiyo Makonde ni ana nyota zake baba. Ndio maana Ruger anafurahia na anatamani jicho moja atoe ili amwangalie vizuri.
We
Ambia dogo weka jicho lako wewe tufanye kazi.
Ruge pale yani haamini kabisa kwamba yuko na Makonde.
Wewe tamasiala ni. Makonde naye ana mbwembwe. Kifua kile
Ruge mwenyewe haamini kabisa kwamba yuko na Konde Boy.
ajue we. Ajue ndio huyu single again huyu. Bana hatari huyu. Bana kuna platform anavuruga yetu. Sasa je? Kwa hiyo Ruge unamjua vizuri?
Ruge.
Ana magoma matamu yule jamaa, hujawahi kuona. Hajawahi kuharibu yule magoma yake yote anachezeka. Obama mwenyewe katika magoma yake 5 au 10 anajifanyia mazoezi ya Ruger kwa mawili. Ala.
Wewe vipi babu? Wewe usifuatilie media bana, ufuatilie dunia. Fuatilia marais dunia wanafanya mazoezi. Wanapenda nyimbo ngapi?
Marais.
Wanapenda nyimbo gani na za nchi gani? Za marafa gani? Akina Burna Boy wapo kwa Obama, akina Wizkid kwa Obama yupo, Davido yupo kwa Obama, Ruge wapo kwa Obama.
Kwa hiyo Harmonize. Harmonize.
Harmonize yupo kwa nani yule hewala.
Kamala.
Kumbe unaelewa eh? Harmonize goma lake zipo sasa ndo zinaenda huko huko kwa kina Obama, unajua zile. Kwa sababu Obama alicheza nyimbo ya Harmonize ile albamu yake ya kwanza ile ya Afrobeat.
Afroist.
Kuna nyimbo moja mpaka kesho ile ambayo Kikwete alirudia mara nne ile. Obama alimuuliza Kikwete, vipi ngoma mbona umeielewa sana? Akamwambia hebu sikiliza kwanza. Obama na Kikwete si marafiki? Akasikiliza Obama. Ile nilishasahau, anaweka ni mazoezi yake mpaka kesho. Anasikilizaga. Kwa sababu kule si imeandikwa Kingeli. Si imeandikwa Kingeli? Obama anasikiliza. Kwa hiyo Harmonize kama nyimbo zake zipo kwa yule makamu wa rais ndo zinasoga sogea kwa kina Obama tayari. Kwa kina Binan Doni mwenyewe.
Biden.
Ndo tunachungulia chungulia huko.
Biden
Kama Kamala nayo anaambia hebu sikiza kwanza ngoma mdogo wangu huyo. Hatujasikiliza. Ndio tutapokimbiana mjini hapo. Ndio tutamwambia Harmonize sasa hivi maisha kuishi Mtwara, kuja kufanya kazi tu hapa. Maana mambo sija kwa mengi. Si ulimsikia juzi bana wajua na kituo cha radio cha wapi Nigeria wanamuuliza. Vipi vita muziki huko na huko nimwachia mablaza, sitaki kuongea. Yaani amwazunguka yani. Amwachia mablaza, na waheshimu sana mablaza na respect sana, nimwachia wao. Sasa waache kwanza wapiane vijembe, wakishamaliza taarabu zao tutawauliza hizo taarabu zimeishia wapi? Kama mmeshamaliza vijembe vyenu mpumue sasa. Tunaenda mambo yetu sisi. Tarehe 4 kwanza, kwanza leo tarehe ngapi? Tarehe 29 leo. Kesho kutwa tunapo dunia inaanguka hivi. Na Babu Shumuda. Tukishamaliza hapo Nicki Minaj. Tukimaliza Nicki Minaj tunarudi tena kwa Burna Boy. Tukitoka kwa Burna Boy Davido. Davido tunamaliza na Ruger. Biashara imeishia hapo. Tukimaliza hapo ndo tunaingia kwa Rihanna sasa. Kwa Rihanna tunaenda kwa Tiwa Savage, tunamtongoza Tiwa Savage, tunampa kama hongo ya milioni 100 hivi. Tukitoka hapo tunaambia haya, mpelekee Beyonce bilioni 1, tunataka naye collab. Si biashara itakuwa imeishia hapo.
kwa Beyonce pale.
Hongo tunampa Tiwa Savage milioni 100 ya chakula na mafuta, ndege yake atakapoenda kumwambia bi mkubwa kule. Sawa bana. Akishafika kule ampe bahasha moja kwa moja, yaani story ni bahasha tu T B moja, collab na video. Tumemaliza shughuli. Ndio hapo tunavohama mji tunaenda kuhamia Mtwara. Kwa sababu mji utakuwa na mambo mengi. Sasa mambo mengi sasa tutaki. Sisi tunapenda amani na upendo na muziki mzuri.
Asante sana.
Shout out.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.